Amani je ndipo ya niite Big Zoe Celestian. Hiyo ndio tumeokoka familia nzima, japokuwa ni kuna kijana mmoja tu ambaye aendani na sisi.
Au
Sio kwamba alinipush kwamba aliniambia kaimbe. Mimi nilikuwa siingie kanisani, nilikuwa sali. Nilikuwa mchezaji wa mpira.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko maeneo fulani kanisani, niko na mtumishi wa Bwana, mwimbaji wa gospel ambaye amefanya vizuri sana hapa kambini kwetu, anazidi kufanya mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Endelea kutufuatilia, endelea kupata update nyingi ukisubscribe channel yetu, lakini pia share na comment kuzidi kupata mambo moto moto ya Abedi TV. Ya niko na mtumishi wa Bwana, kuna moja mbili tatu tunatakiwa kujua kutoka kwake kwa ajili ya kazi hii ambayo anaifanya, kazi ya muziki, muziki wa gospel. Ya uwe pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Ni heri.
Ni heri, tunamshukuru.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema kabisa.
Ya mtumishi wa Bwana, niko maeneo ya kanisani, kanisani kwako ambako nakosalia. Naamini Bwana ni mwema.
Yes, Mungu ni mwema.
Ya watazamaji wa Abedi TV wangependa kujua majina yako ambayo unayatumia kwa swala la kazi yako, niseme kazi ya muziki, lakini pia hata nyumbani sio shida. Ya
Ya niite Big Zoe Celestian. Hiyo
hiyo ndio jina ya muziki na hata nyumbani hiyo.
Ya nyumbani pia waniita hivyo au niite Bia Mungu.
Asante sana. Anaitwa Big Zoe. Hata mtandaoni huko ukiingia mtandaoni utamkuta kwa Big Zoe. Ya mtumishi wa Bwana, kazi hii ya uimbaji ulianza lini?
Ya kazi hii kabisa na miaka mingi saizi. Ya nianza kabisa nikiwa na miaka 11. Ndio.
Ya miaka 11 ndio umeanza nayo kuanza kupambana kwa ajili ya kazi ya uimbaji. Vipi, familia nzima ni Wakristo au?
Ndio, tumeokoka familia nzima, japokuwa ni kuna kijana mmoja tu ambaye aendani na sisi kabisa.
Hajaokoka?
Ndio, hajaokoka.
Vipi, baba mama wote walikuwa waimbaji mpaka na ukawa na kipaji cha uimbaji?
Kabisa, baba na mama wenyewe ni waimbaji muda mrefu kabisa, nao walianzia utotoni kwenye masuala ya kuimba.
Hivi nani aliyekupushi kuingia katika swala la uimbaji?
Ya, mtu wa kwanza kabisa ni mama. Mama alikuwa namba moja kunipushi katika kuimba.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, waimbaji wote wa gospel kusikiliza interview zao kuoga kwa ajili ya kumsukuma mtoto kwa ajili ya uimbaji. Wengi wanasema mama mama, wa baba wapi? Yaani baba yeye ni kutafuta angalau kile ya kuingiza kinywani. Mama na push mtoto, fanya hivi, fanya hivi. Ya kwenye interview fulani hivi tena tulimhoji mwanamuziki wa gospel alisema hivyo hivyo, mama ndo alimpush kuingia katika kazi ya uimbaji. Ubarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Vipi baada ya mama kukupushi kuingia katika kazi ya uimbaji, wewe
Ya kwanza, mara ya kwanza nilijisikia vibaya, maana sio kwamba alinipush kwamba aliniambia kaimbe. Mimi nilikuwa siingie kanisani, nilikuwa sali. Nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa nacheza mpira. Ya, siku moja tu jioni, ilifika jioni fulani, mama akasema Jumapili ambaye hata hatoingia kanisani siku hiyo hatokula chakula. Na mimi kwenye msosi bwana nilikuwa makini sana. Yes, nikasema ngoja niingie kwa ajili ya msosi, nikaenda kanisani. Nifika kanisani kuta waimbaji wapo, sasa hii swala nalimudu hili nitaweza kuimba. Nikawa nimeanzia hapo hapo. Lakini kwanza kabisa ilikuwa ni adhabu ndio ilinifanya nianze kuimba kwaya.
Ya wazazi wetu kuna mambo ambayo wanatufanyia, anakupunish ili ufanye kitu fulani ambacho itakuja kuwa matunda. Sisi watoto tunajuaga tu mama amenionea, baba amenionea, kumbe anataka uwe mtu fulani kesho. Na ni kweli kwa ajili ya punishment bwana akaingia kanisani. Mchezaji wa mpira akageuka kuwa mwana gospel. Ya, hivi mtumishi wa Bwana, wewe ni kiongozi kanisani au vipi?
Ndio, ni kiongozi wa kwaya.
Oh, kiongozi kama mwenyekiti vile au kwaya master?
Ya, mwenyekiti pia kwa ya master.
Asante sana. Hivi katika kazi ya uimbaji kuna nyimbo zako ambazo ziko hewani tayari mtandaoni?
Bado sijafanikiwa. Changamoto kubwa ni management ndio tatizo. Ndio maana sijapata kuweka nyimbo yote YouTube.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, management sasa hivi inakuwa ni gumzo kutoa vipaji vya watu wengine. Watu wana vipaji lakini anaanzia wapi? Unakuta hajapata management, hajapata support, ndio unakuta bado hajafanya, hajaonekana, watu hawajamjua, lakini vipaji vipo. Brother Zoe, the Big Zoe anahitaji support yako ili ya move on. So itakuwa vizuri kumsupport. Atatoa namba yake ya simu, unaweza kumpiga time box au kawaona watu wa Abedi TV watakufikisha mahali husika ili kuongea na Brother Zoe. Ya Zoe, hivi kwa leo ukipata management yote ile unafanya kabisa?
Ya, bila shaka ambayo itaniruhusu kufanya gospel, maana unaweza kupata management akasikia sauti yako akakwambia kwamba mimi nataka kufanya bongo flava, lakini mimi sipo tayari kwa ajili ya bongo flava, gospel tunaenda.
Okay, the Big Zoe anapenda gospel, mambo ya Mungu jameni. Tunapambana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bongo Flava hayupo, yupo kwa ajili ya gospel. Hivi una uwezo wa kutunga, wa kupiga mziki na mengineyo?
Ndio kabisa. Swala la kwanza ambalo wakati nafikia kanisani nilianza kupigania kujifunza muziki. Ya, kwenye kujifunza kupiga muziki nikajifunza pia kutunzi wa nyimbo, najitahidi naandika, naweka melody kwa muziki. Yes, najitahidi. Ya, anakupa zile lugha fulani ambazo zinakuwa ngumu kidogo. Kwa sababu ya uvumilivu tunavumilia ili tufikie malengo.
Hivi inawezekana kuna wale ambao unakuta mwalimu wake au mtu mwenye ashakuwa na level ya kumzidi anamkashifu na anatamani kuacha, wewe unawaambia nini?
Cha kwanza kabisa namwambia avumilie, maana ndio safari ya muziki ilivyo. Mimi mwenyewe nilipitia hayo mambo. Ilifikia wakati natoa machozi baada ya kuambiwa na kiongozi wangu fulani, akamwambia wewe, wewe hujui kupiga ngoma, simama, fulani njoo kae hapa. Kwa hiyo swala lilinisumbua sana, lakini namshukuru Mungu na mama ambaye alikuwa mama wa kanisa hapa, alinitia moyo akamwambia kwamba hilo swala ndio linakufikia.
Ya, kuambia hivyo unajisikia namna gani? Napo tena kabla mkata tamaa na kudharau, na bado mwanafunzi unahitaji kupata mambo mengi, wewe unajisikia?
Ya, ni ngumu kumeza kabisa, lakini hakuna jinsi. Tunameza ili kupona.
Na sasa hivi na pia nasikia uligusia hapo swala la ngoma, na ngoma nayo unapiga?
Ya, kabla sijajifunza gita kabisa nilianza kujifunza drums. Nilianza kujifunza nikawa nimepata tempo, nikawa nimemiliki swala tempo kidogo ili kujifunza gita vizuri. Nilishauriwa hivyo na mwalimu wangu.
Okay. Hivi kwa jumla kwa kufikiria unaweza fikiria kama walimu wangapi walikuwezesha mpaka unafika sehemu ulipo?
Takriban watano. Yes. Yeah.
Inawezekana unaweza kuwa na mwalimu mmoja ambaye umeanza naye, lakini ukapata kwa huyu, ukapata kwa ukamixi
Kabisa. Lazima uwe na mwanzo, uwe na mtu ambaye alikuanzisha, panga vidole hivi, shika hivi, fanya hivi. Lazima huyo mtu awepo. Lakini pia mtaani unakutana na walimu wengi, unakutana naye anakupa kidogo, kiongozi niachie kamoja, niachie hizi mmoja, anakuachia, unaendelea mbele.
Ya, nimesikia umesema kwamba unapiga mziki, ngoma, lakini pia unaimba na wana Abedi TV. Kwa yule ambaye angependa kukusapoti, angependa kusikia hata sauti yako ili angalie namna gani anaweza akajipanga kwa kusapoti pia. Yeah.
Sio vibaya, japokuwa sauti ya praise leo tumepraise sana, sauti kidogo ni inakera.
Yeah. Ukisikia sauti imekera, lakini unajua kwamba amepiga praise leo ndio maana imekera kera, lakini iko poa. Yeah, karibu.
Wanangoja amani ije, ndipo wamsifu sitwasifu vitani. Wanangoja mvua inyeshe, ndipo walime sitwalima vitani. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, umesikia kidogo akapela kidogo tu ya, na mimi hata utunzi ni mzuri sana, maneno yamepangwa vizuri ya. Hivi kiongozi, katika uongozi ambao unao kanisani, ulisema ni kwaya master, changamoto ipi ambayo unakutana nayo kwa katika kufundisha waimbaji kwa kanisani?
Ya, kabisa changamoto ni unataka umuelekeze atoke kwenye ile lafuzi ya uimbaji fulani. Yes, unamtoa kumtoa kule, ndio changamoto inakuwepo hapo. Kazi kabisa kumtengeneza mwimbaji.
Na vipi, nasikia waimbaji wa kike pia wa kiume, changamoto ni nyingi sana, unamwambia hivyo aelekei. Kwa hiyo vipi kwako ipo?
Ya, inakuwepo ila ni kuwafanya, ni kuwaambia, ni kuelekeza wawe na hofu ya Mungu. Shida kubwa ni hofu ya Mungu. Watu waelekee nyakati ngumu sana, nyakati za mwisho, nyakati ambazo kila mtu anajisikia, ila mtu anahisi kwamba mimi naweza, bila mimi hapa hamna kitu kitakachoendelea hiyo, lakini kipindi hatari sana. Kwa hiyo unamuelekeza, kuna muda anakuangalia jinsi labda mke wako hajawahi kuangalia vile, anakuangalia, anakugeuzia macho, unashangaa, unasema mke wangu hajawahi kunifanyia hivi, lakini unavumilia, ni kazi ya Mungu, unamtengeneza kiakili.
Ya kiongozi, nasikia unasema mke mke mke, vipi umeshaoa kiongozi?
Ya, muda mrefu nimeoa, sasa hivi natimiza miaka 4 na mke. Yes. Ya, watoto wawili sasa hivi.
Ana mke na watoto wawili. Mambo mengine ya muziki twende, lakini mambo mengine tofauti na muziki, mambo ya kuimba hivi unawaambiaje?
Kwanza kabisa afanye hatua. Watu wengi wanafeli kwenye kufanya hatua, kuanza kuthubutu. Watu wengi wanafeli, anatamani tu, mimi natamani kujua kuimba, nitajifunza, nitamtafuta mwalimu. Leo hii simama, sema ninaweza, tafuta mwalimu atakufundisha.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, ulikuwa naye Sadma Maisha, nyuma kamera iko Diki, lakini pia nilikuletea The Big Zoe kwa ajili ya kupata 1 2 3 kuhusu kazi yake ya muziki ambayo anaifanya. Swala kubwa ni support. Tujitokeze kwa ajili ya kumsupport The Big Zoe ili afanye mambo mazuri, atangaze injili pia. Vipaji vipo, support ndo shida. Ya. Endelea kufuata video zetu za Abedi TV. Endelea kufuatilia channel yetu ya Abedi TV ili usikose kusubscribe, kushare, lakini pia comment channel yetu kuendelea kupata update nyingi za Abedi TV. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.